Kwenye ulimwengu wa roho, kila mtu huwa anakuwa amecholewa mipaka kwamba wewe utaanzia hapa, utaishia hapa, na ukitaka kuvuka kwenda kwenye eneo ambalo umewekewa mipaka inashindikana. Fungua kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 na mstari wa 21 mpaka 23. Kwa tutakuwa na maombi ambayo pale tulikuwa tunavunja ngome kwa muda wa siku 7. Tutakuwa na siku 7 tena za kuvunja mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamewekewa mpaka, anaweza akawa anatamani kufanya biashara lakini akitaka kupata mtaji anapata changamoto.
Neno la Bwana linasema, kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Wanamwendea Sihoni mfalme wa Amori, wanamwambia nipe ruhusa nipite katika nchi yako.
Hatutageuka kando kwenda mashambani, wala kuingia katika mashamba ya mizabibu, hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka Yahasa akapigana na Israeli.
Amen. Unaweza ukaishia hapo kwanza. Taifa la Israeli likafika, wanatakiwa kupita kwenda kwenye nchi Mungu aliyowapa, lakini kuna mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi Mungu amekuahidi, halafu kuna watu wengine wanakuwa ni wavivu wa maombi. Akishaahidiwa na Mungu anajua Mungu si atafanya tu mwenyewe, ashaniahidi. Jambo lolote Mungu akikuahidi halafu likasemwa, tayari unakuwa umetangaza vita. Usipokuwa makini ukaipigana ile vita, lile jambo unaweza ukaahidiwa na lisitokee kabisa. Mara ya kwanza mimi ni wanapenda hivi, kila mahali nikifika kwenye kongamano la kinabii mimi nionekane, wanitabirie. Nilikuwa sielewi madhara yake. Kumbe jambo lolote la kwako linapotangazwa kwamba kwenye ulimwengu wa roho Mungu anataka akuinue, akupeleke hapa, akupeleke hapa, likiwa bado kwenye ulimwengu wa roho shetani halijui. Likitangazwa ameshalijua, anaanza kazi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi ambao hatima zao zilitangazwa mapema hazikutimia. Unajua, unaweza ukaenda kwenye kongamano la kinabii usitabiriwe ukaanza hadi kulia. Mtu anaweza kaanza kulia, mimi kwa nini nabii hajaniona? Kuna mengine Mungu anaweza akamficha nabii kwa sababu anajua kwa hili likijulikana halitatimia. Maana likishajulikana tu limeanza vita, vita, vita. Sasa Israeli akafika akaomba kwamba tunaomba tupite kwenye mipaka yako, tupite kwenye nchi yako, lakini tutapita kwenye njia kuu, hatutakunywa maji ya visima wala hatutageuka kulia au kushoto, hatutaingia kwenye shamba la namna yoyote. Aha. Sasa kumbe unaelewa mipaka inamzuia mtu kumiliki, alafu mipaka inamnyima mtu uhuru. Angalia ni safari gani hii ambayo hata maji hawanywi. Pamoja na hayo yote waliokuwa wameyaomba wakakataliwa. Sasa kwa sababu Musa alikuwa hapendi watu wamwekee mpaka, Sihoni alipokataa, Musa akaamua kuichukua na nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo tutaanza kuomba namna hii. Roho zozote zilizokuwekea mipaka, kama umekuwekea mpaka kwenye uchumi, tunachukua na uchumi wao.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kama wameweka mpaka kwenye afya, tunachukua na afya za kwao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunabomoa, tunaharibu ngome, tunateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu hajanielewa?
Oh yes.
Tutajifunza kidogo tu afu tutafanya maombi ya imani.
Amen.
Nani ana imani?
Amen.
Ile mipaka, familia inaweza ikawekewa mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa linaweza likawekewa mipaka. Nchi inaweza ikawekewa mipaka kwamba watumishi wote wanaotoka kwenye nchi hii wanakuwa watumishi wa kawaida. Nimekataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha dunia ijue kwamba Tanzania kuna nabii.
Amen.
Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Musa alichokifanya, kwa sababu amewekewa mipaka, akakutanisha jeshi, akaichukua na hiyo nchi ya mfalme anayeweka mipaka.
Neno la Bwana linasema, amejenga boma juu yangu
Amejenga boma juu yangu,
na kunizungusha uchungu na uchovu.
akanizungushia uchungu na uchovu.
Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote hata nisiweze kutoka.
Amenizinga pande zote hata nisiweze kutoka. Maanake ameweka mpaka, kajenga boma. Boma ni kama ukuta. Kuna watu wamewekewa ukuta kwenye maisha yao ya uchumi. Sikiliza, baada ya maombi haya tutaenda tena wiki nzima.
Amen.
Baada ya maombi haya kuna mambo yatafunguka.
Amen.
Amina.
Amini tu, kuna mambo lazima yafunguke.
Amina.
Kuna fursa zitafunguka.
Amen.
Ameufanya mnyororo wangu mzito.
Unaona, umeweka na minyororo, wakafanya mnyororo mzito.
Naam, nikilia na kuomba msaada, huyapinga maombi yangu.
Nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Kuna mapepo huwa yapo special kwa ajili ya kupinga maombi ya watu. Unashangaa mtu anaomba mambo yake hayabadiliki. Lazima tufanye maombi ya vita.
Amen.
Na ndio maana ukikuta muombaji mnamwambia sema fire, huyo sio rahisi kubadilika. Na watu wa namna hiyo mara nyingi huwa hawafunguliwi. Mara nyingine wanahitajika wana maombi ambao ukisema tunataka tuanze kuomba, kama ni mama anafunga na kitenge chake, alafu anaanza kuangalia sasa hali inakaaje. Ukisema fire, yeye anasema moto wa hatari. Lazima ngome zibomolewe. Amejenga boma juu yangu, hilo boma tunalibomoa kwa mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu uwe unajipa malengo ya mwaka, unayaandika, ndipo unaanza kuyaombea, ili mwaka unavyokwenda kuisha unaangalia kwenye malengo yako ya mwaka umetimiza mangapi. Kama kuna mengine hujatimiza, unayajumulisha kwenye malengo ya mwaka ujao. Uwe na malengo yako. Sasa unapopanga malengo yako namna hiyo, angalia jambo gani ambalo huwa ukitaka kulifanya vita inainuka. Kila mtu anafahamu hapa, kuna jambo ambalo ukitaka kulifanya vita inainuka. Manake hapo kuna boma limejengwa, kuna ukuta umejengwa, kuna mpaka umejengwa, lazima ubomolewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amejenga boma juu yangu, amenizungushia uchungu na uchovu, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Hii ni roho ya ajabu sana na inayofanya watu wengi wakate tamaa. Mimi ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe nguvu za ajabu za kuweza kujifungua mwenyewe, utoke kwenye kifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa.
Amina.
Fungua kitabu cha Isaya. Shakalabashitiba. Isaya 52 mstari wa 2.
Biblia inasema, jikung'ute mavumbi uondoke,
Jikung'ute mavumbi uondoke.
uketi ee Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Mungu anakuamini wewe, unaweza ukajifungua.
Amen.
Alafu ukiitazama hata familia unajua kuna kitu huwa hakiwezekani. Hebu fumba macho namna hii. Tafakari ni mambo gani ambayo huwa mkiyafanya kwenye familia yenu yanashindikana. Leo sitaki nifundishe kwa muda mrefu. Umeona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mafuta leo, nataka niwapake mafuta hao watu. Maisha yenu yatabadilika.
Amina Baba.
Umegundua nini huwa hakibadiliki? Rafiki, wewe umegundua nini? Unaweza ukaniorodheshea mambo matatu kwamba haya huwa tukijaribu yanashindikana. La kwanza,
Cha kwanza ni ishu ya uzao katika familia yetu, kuna changamoto.
Kuna changamoto. Okay. Leta karatasi hapo tuandike. Naamani alipotoka kule kwao kwenye nchi ya Shamu, akafika kwenye nchi ya Israeli, akafikia kwa mfalme. Akamwambia, mfalme wa Shamu amenituma uniponye ukoma. Mfalme wa Israeli aliposikia maneno hayo akalalua mavazi yake. Akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha? Tazama, hao watu wanataka ugomvi, wanataka vita. Elisha aliposikia akatuma wajumbe kwenda kwa mfalme wa Israeli, kwenda kumwambia, kwa nini umelalua mavazi yako? Mwambie huyo Naamani aje kwangu, ndipo atajua, naye atajua ya kuwa kuna nabii katika Israeli. Sasa leo nataka tuliadresi kama issue ya mpaka iliyowekwa kwenye hii familia, alafu dunia itajua kwamba kuna nabii Tanzania.
Amen.
Kalibahadusha. Jesus. Andika uzao. Mpe wewe mwenyewe andike. Andika kwa herufi kubwa kabisa. Uzao na nini kingine ambacho huwa mnakifanya kinashindikana? Tamka, usiandike tu. Unajua kwa nini huwa tunapenda kutamka? Nisomee Zaburi 81 mstari wa 10. Kuna watu wengine wao wanasema hivi, mimi naomba tu kwa siri ili Mungu akishatenda ndio nitakujaga niseme ushuhuda. Mambo hayaendi hivyo. Mambo yanataka utamke kwanza ndipo Mungu atende.
Neno la Bwana linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Mgeukie jirani yako mwambie, fungua sana kinywa chako, Mungu atakijaza.
Mungu atakijaza.
Hapo muulize anamaanisha nini Mungu hapo? Nani ameelewa anamaanisha nini? Anasema ufanye. Anamaanisha nini?
Niombe.
Maana yake usinyamaze, sawa?
Amina.
Fungua sana kinywa chako, Mungu atakijaza. Ukitamka Mungu anatenda. Ukitamka Mungu anatenda. Ukitamka Mungu anatenda.
Amen. Amina.
Ndio maana hata akiwa anaandika hivyo nataka atamke. Tamka tena.
Jambo la pili baba, kwenye mafanikio.
Mafanikio, andika. Sikilizeni niwaambie.
Mambo haya mengi huwa ni siri.
Amen.
Kuna watu wanasema hivi, kufanikiwa ni juhudi, wanadanganya. Kuna watu wana juhudi mpaka wanazeeka.
Amen.
Yaani ana juhudi, kila akipiga juhudi yake anapata hasara. Alinunua kiwanja, watu wengine wakasema ni cha kwao. Akajenga nyumba, kumbe amejenga karibu na barabara au eneo la makaburi. Yaani kila kitu anachokifanya anakutana na bahati mbaya. Unaweza ukakutana na mzee alijitahidi ujana wake wote, akafanya shughuli ambazo wengine walifanya wakafanikiwa, yeye hakuwahi kufanikiwa. Mafanikio sio juhudi. Na ndio maana Israeli wanaambiwa hivi, mtaenda mtakaa kwenye nchi, mtakula mazao, mtamiliki mashamba ambayo hamkuyalima, mtakaa kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga. Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu.
Amen.
Neema ya Mungu inapokuja kwenye maisha ya mtu inaanza kumpa kufanikiwa bila juhudi, au juhudi zake sasa zinaanza kuzaa matunda.
Amen.
Unaweza ukashangaa unaanzisha mtaji, umekopa benki au umekopa sijui kwenye vikoba huko, unaweka soko linaungua, kumbe unatafuta wewe na linaungua. Wengine wanapata hasara, wanainuka, wewe unashindwa kabisa kuinuka, unabaki kwenye madeni madeni madeni. Watu wanaanza kumdai huyu mtu, wanafikiri labda ana moyo mbaya, hataki kulipa deni, kumbe anatamani kulipa deni ila hana namna. Kuna mpaka umejengwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu hakuna kufanikiwa.
Kweli Baba.
Haleluya,
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaomba mpaka matokeo.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, twekeni, tweka mpaka kilindini. Manake waanze kuendesha huo mtumbwi wao mpaka kwenye maji mengi na wakapate samaki. Na sisi tutaomba mpaka matokeo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Matokeo yasipopatikana, maombi yanaendelea.
Amen.
Tukimaliza maombi ya siku 7 tunaingia 7 zingine.
Amina.
Tukiona hizi siku 7 zinatuchanganya, tunaanza 21.
Amen.
Tukiona 21 zinatuchanganya, tunaanza 40.
Amen.
Tukiona 40 zinatuchanganya, tunaweka mwaka mzima
Amina.
Amen.
mpaka matokeo. Yaani huu mwaka 2026
Amen.
Amina.
lazima matokeo yapatikane.
Amen.
Ifike kipindi watu waanze kuona, oh, mbona maisha ya dada yamebadilika?
Amina.
Amen.
Mbona maisha ya kaka yamebadilika? Mbona huyu kijana tulikuwa tunamuona tu alikuwa wa kawaida, mbona maisha yake yamebadilika?
Amen. Amen.
Ifike kipindi mambo yaanze kubadilika
Amina.
Amen.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Nilikuwa nataka kusema
Nilikuwa nasema hivi baba, hapo ulikuwa unanitabiria mimi baba zangu wanahangaika namna hiyo. Kwa mfano, kuna mwingine alikuwa na mtaji mkubwa tu ambao alikuwa anajaza lori zima. Sisi ilikuwaje wakawa wameikamata ile gari wakamnyang'anya zote. Kwa hiyo akawa amepoteza hivyo. Anapambana sana, mara mkaa akipata anapata gunia nyingi, lakini anapata tu hasara. Yaani alishakuwa wa kuhangaika, akienda kwenye uvuvi hapati chochote. Yaani mpaka tulikuwa tunasema kwamba yaani kuhangaika kweli kutafuta, anahangaika ila sasa anaambulia tu hasara.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu huwa wanasema hivi, unatakiwa kuwa na juhudi. Juhudi ni ya muhimu sana. Na Mungu amesema asiyefanya kazi hakuna kula, kama mtu hataki kufanya kazi. Lakini yote na yote, juhudi na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Juhudi na nini?
Na neema ya Mungu
Kweli Mungu hapendi wavivu, lakini kuna watu wana juhudi mpaka ila hawafanikiwi. Nisomee kitabu cha Hagai sura ya kwanza anzia mstari wa 9.
Biblia inasema tulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Mlitazamia vingi vikatokea nini?
vichache.
Vichache.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho yoyote iliyojipanga kuharibu mipango yangu ili nitazamie vingi nipate vichache.
Roho yoyote iliyojipanga kuharibu mipango yangu nitazamie nipate vichache.
Fire, fire, fire!
Fire, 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 fire.
Moto kwa jina la Yesu.
Moto kwa jina la Yesu.
Teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Fire!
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nisomee tena.
Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi.
Tulia kwanza kidogo. Hata hivyo vichache tulivyovileta nyumbani vikapeperuka. Mambo ya ajabu sana. Nashangaa umelima mahindi unayaweka ndani, yanabunguliwa yote, yanaharibika. Au kumbe ulipoyaweka umejisahau panavuja. Pakaanza kuvuja ghafla baada ya kuleta mahindi. Halafu umejisahau na yakuta yameshaota. Ulipovileta vikapeperuka. Au ile unayafikisha tu mahindi, watoto wanaumwa na hauna pa kushika, unayauza, unawauguza watoto. Ukimaliza kuuguza watoto, watoto wanapona na hakuna chakula. Ulipovileta nyumbani vikapeperuka. Endelea kusoma.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Na soma mstari wa 10.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake.
Umeona mazingira?
Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kitoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono.
Unaweza ukaishia hapo. Unaona maneno haya? Mlitazamia vingi vikatoka vichache. Nisomee Hagai hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 6.